Mwalimu, bwana nilipokukuta bwana. Leo kilichotokea hapa, kuna mwanafunzi darasani alikuja na simu wakati mwalimu anafundisha. Kwa hiyo mwalimu akapokonya simu, ilibidi alipoti ofisini, si ndio? Nimeenda katika daftari la ofisi ambao anakabidhisha vitu vinavyopokonywa kwa wanafunzi. Huyu bwana hajaandika chochote. Nimezunguka shule nzima inapokuambia muda mrefu namtafuta, sijamuona. Muda huu ndo anarudi, namuuliza simu iko wapi, anajingatangata. Hebu naomba nisaidie. Kwa sababu hapa nilikuwa nakuja kumchukua mwanafunzi, tunaenda kwa mkuu. Ila kwa vile nimekukuta, walimu kama walimu, hebu tulisolve hili tatizo kwanza. Au simu iko wapi?
We, simu aliyekutwa na simu ni nani? Nani? Sofia? Njoo hapa.
Hapo usiniite bwana, unajua mimi ni mwalimu pia.
Punguza kelele. Ukichukua mali ya mwanafunzi lazima ukasaini ofisini kwamba kuna tarehe fulani kuna mwanafunzi amekuja na kitu fulani umekichukua. Wewe mpaka muda huu hujasaini, unataka nini? Utaharibu sifa za walimu bwana.
Mbona hilo ni wigi au hauna engo?
Ndo alivyo huyo. Wewe cheka cheka, hujamaliza kuzaa mwalimu. Sijui katurudisha kwenye hizo hizo ndoto za utotoni. Yaani nyinyi mtakikosea madamu mrekebishe ndio mnapoongea. Naomba niende chooni mwalimu.
Hebu nisikilize vizuri. Wewe kwa nini umekuja na simu shule?
Unaulizwa kwa nini umekuja na simu shuleni?
Mwalimu samahani, hebu. Wewe kwa nini umekuja na simu shuleni?
Mwalimu, simu sio yangu.
Mimi sijauliza simu ya nani. Kwa nini umekuja na simu shuleni? Sasa nisikilize vizuri. Kukaa kimya sio solution. Fanya kitu kimoja, sawa? Hiyo iliyotokea ikawa kama fundisho kwa watu wengine. Nisije nikasikia upuuzi umejirudia tena. Sio, unanielewa? Nisije nikasikia kuna mwanafunzi wa aina yoyote amekuja na simu hapa shuleni. Sijui unanielewa vizuri? Unanielewa ninachokiongea? Unanielewa? Sasa namaliza. Mwalimu, mimi naona kufanya kosa sio kosa, ila kurudia kosa Mwalimu, mpe hiyo simu, lakini nisije nikasikia mtu yoyote amekuja na simu tena.
ndio kosa.
Tena wewe inabidi kutafutia adhabu. Unarudishiwa simu lakini nakutafutia adhabu. Na hiyo simu sije nikaiona tena hapa shuleni. Umenielewa? Mpe hiyo simu aondoke.
Wanarudiaga hawa. Tuwape tena simu. Kwani ona anavyoniangalia kwa dharau.
Achana hiyo.
Unakuja na simu hapo bado unasimama hapo, unatakiwa upige magoti.
Mpe tu simu atoke. Mpe simu toka, mpe simu atoke.
Wanarudiaga hawa. Yaani tukiwapa simu tutawalea kimayai mayai. Huyu nataka nimfanye wa mfano.
Unasikia? Mwalimu amekwambiaje?
Mpe tu simu.
Mkabidhi simu yake akakae, tumemsamea sisi kama walimu. Wewe usichoelewa ni kipi hapo mwalimu?
Ni mara ngapi unakuja na simu shuleni?